Alexi, umemsikia Gwamaka anasema kwake anaamini Yanga haiwezi kumsajili mchezaji kutoka kaskazini mwenye asili ya kaskazini, ila wanaweza kumchukua mchezaji ambaye pengine amewahi kucheza ligi ya kaskazini. Iko pia ligi ya kusini, Afrika ya Kusini huko kuna wachezaji wazuri sana huko. Yanga haiwezi pia kwenda huko na kuchukua mchezaji?
Ya, inategemea na malengo ya klabu yakoje. Unaweza kusajili mchezaji kutoka eneo lolote lile ambalo wewe unalitaka, kama mchezaji unaona kama unaweza kumafford. Unaweza ukaona labda mchezaji anacheza labda Al Ahly, unaweza ukaona mchezaji anacheza Wydad, sijui Raja, nao pia hajampata kirahisi rahisi, ni kwa sababu wameweka malengo ya kwenye klabu kwamba tunahitaji wachezaji wa daraja fulani, wakamuona wakaenda kumchukua. Sasa Yanga wana daraja lao ambalo wameshalitengeneza kwenye michuano ya kimataifa. Ni finalist wa CAF Confederation last season. Manake asilimia kubwa ya wachezaji pia wa Afrika wanaitazama Yanga kama champion pia wa soka la Afrika kwa sababu tayari amecheza fainali. Manake Yanga kucheza fainali tayari kuna shawishi watu kwenda wakipata ofa kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, wao wenyewe wanashawishika pia kwenda kucheza kwa sababu tayari wameiona ikifika kwenye ngazi za juu za mpira wa Afrika, kitu ambacho ni ndoto za kila mchezaji ndani ya bara la Afrika. Hakuna mchezaji ambaye atamani kuvaa medali ya CAF Champions League. Hakuna mchezaji ambaye atamani kuvaa medali labda ya shirikisho barani Afrika, medali ambayo tayari Yanga wanayo ya run up. Ina maana ile inaleta ushawishi kwa wachezaji wengi hata kutoka hiyo hata kutoka Misri, kutoka Morocco, kutoka Tunisia, wanashawishika kuja kucheza Yanga kwa sababu tayari Yanga wamefika fainali. Kuna pesa halafu kuna mafanikio ya klabu. Sasa hivi Yanga walipofikia, wamefika kwenye ile stage ambayo sio klabu ndogo tena. Wanajaribu kujitwist, kujiweka kwenye renki kubwa ya vile vilabu vikubwa barani Afrika kwa sababu tayari wameshafika kwenye ile eneo la mwisho la michuano ya Afrika. Tayari wamecheza fainali, maanake hawapaswi tena kufanya usajili wao kama timu ndogo, wanapaswa kufanya usajili kama timu kubwa. Kwa hiyo leo unaweza ukaona ukasema wanaweza wakashindwa kuchukua mchezaji kutoka Misri, kutoka Tunisia ama kutoka Morocco, lakini tayari ilishakuwa miaka ya nyuma. This time around nazungumza bajeti ya Yanga kwa msimu ujao wameweka wamesema ni bilioni 20, fedha ambayo pia hujawahi kuiona wakiwa bajeti ambayo pia hawajawahi kuiweka kwenye miaka iliyopita. Sasa hivi wanaenda nayo, maanake ni mabadiliko ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye haya mabadiliko ambayo yapo ndani ya klabu ya Young Africans ya bajeti kuongezeka, kufika fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ile inaweza kuwapa nguvu ya kupata mchezaji kutoka kaskazini, aidha kwa kumlipa fedha nzuri ama baada ya kufika fainali ule ushawishi wao ukawashawishi wale wachezaji kuja pale, kwa sababu tayari wanaona tunacheza kwenye klabu pia ambayo inaweza kutufikisha kwenye ile safari ya hadi. Title, title, title ndio slogan ya kila mchezaji duniani.